Habari, leo nataka ni share na wewe namna kuficha picha, kuficha videos, kuficha audios au kuficha mafaili ili yasionekane kwenye gallery ya smartphone yako. Hii ni Quotes24life, karibu sana. Kuna hatua kadhaa za kuzifuata ili kuweza kuficha vitu vyako katika smartphone. Hatua ya kwanza, nenda katika File Manager. Hatua ya pili, nenda sehemu zilipo picha au videos au audios au files unazotaka kuzificha. Kwa mfano, kama unataka kuficha folder zima, hatua ya kwanza, utali long press au utalibofya kwa sekunde kadhaa bila kutoa kidole. Hatua ya pili, utabofya vidoti vitatu. Hatua ya tatu, utabofya rename. Hatua ya nne, utaweka alama ya dot mwanzoni mwa jina la folder. Hatua ya tano na mwisho, utabofya done. Kwa mfano, jina la folder ni Quotes24life, linatakiwa lisomeke hivi: dot au nukta Quotes24life. Mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kuficha folder zima na vitu vilivyopo ndani yake ili visionekane kwenye gallery. Ikiwa unataka kuficha baadhi ya picha katika smartphone yako, hatua ya kwanza uta long press jina la picha, na hatua ya pili utabofya vile vidoti vitatu. Hatua ya tatu utabofya rename. Hatua ya nne utaanza kwa kuandika alama ya doti au alama ya nukta, kisha ndo lifate jina. Hatua ya tano na mwisho utabofya done. Utafuata hatua hizo hizo hata ukihitaji kuficha videos au audios ili zisionekane katika gallery ya smartphone yako. Kwamba ukiwa kwenye file manager utatakiwa kubofya kwa muda kwenye jina la videos au audio husika, kisha utabofya kwenye vile vidoti vitatu, kisha baada ya hapo uta edit jina au uta rename jina kwa kuanza na doti au nukta, na hatua ya mwisho utamalizia kwa kubofya done. Haya sasa, ukijua kuficha lazima ujue na kufichua. Katika hatua za ufichuaji, ukitaka kufichua, ikiwa hilo folder au picha inaonekana au folder linaonekana, utafuata hatua zile zile, ila utaondoa doti au utarename kwa kuondoa doti. Yaani utafanya hivi: kwanza uta long press jina la picha, pili utabofya vile vidoti vitatu, hatua ya tatu utabofya rename, hatua ya nne utaondoa ile doti au nukta ulioiweka mwanzoni, kisha utaandika tu jina la folder au kama ni jina la picha. Hatua ya tano na mwisho utabofya done. Hizo ni hatua za kuzifuata ikiwa hilo folder linaonekana au hiyo picha inaonekana.
Lakini kama folder au picha au hata wimbo hauonekani, unachotakiwa kufanya ni kwamba cha kwanza utabofya sehemu ya mistari mitatu au vidoti vitatu. Pili, utabofya sehemu iliyoandikwa setting. Baada ya hapo utabofya sehemu iliyoandikwa show hidden files au show hidden folders. Baada ya hapo utakuwa umemaliza zoezi zima la kuficha pamoja na kufichua vitu katika smartphone yako. Hakikisha umebofya neno subscribe kama ulikuwa bado. Pia kama una swali lolote niulize kwa kuandika comments, nitakujibu chap.